Huyo ni mtu mkamilifu kweli kweli, ambaye hajikwai katika kunena. Yaani unapofungua kinywa chako usifanye makosa. Inakuwaje mtu anapofungua kinywa chake asifanye makosa? Kwanza kabisa ni lazima mtu afikiri kabla ya kunena jambo. Yaani kumkuta mtu ambaye hakosei katika kunena inamaanisha ya kwamba kabla hajaongea anafikiria. Tunaposema kujikwaa katika kunena, hatusemi kwa mfano hii inaitwa microphone, alafu mimi nikasema microphone, microphone. Sio kujikwaa huko, sio kujikwaa kwa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kujikwaa katika kunena ni kunena kwa makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, unakuja kunena, unakuja unasema kwamba sadaka hata kama sio siri, hiyo ni sawa tu, Mungu anaipokea. Kujikwaa kwa aina hiyo. Kujikwaa unapoambia watu mbinguni sote tutaingia tu, huko ndio kujikwaa kunapozungumziwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekasirika, umetukana, ndio kujikwaa kwa aina hiyo kunapozungumziwa hapa. Sasa ili mtu asijikwae katika kunena, ili mtu asijikwae kwenye kunena, ni lazima afikirie kabla ya kunena. Sio unene alafu ufikirie baadaye, hivi pale nilivyosema vile nimesemaje vile? Hapana. Yaani kabla hujanena unatakiwa ufikirie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tabia ya kufikiria kabla ya kunena, tabia hiyo ni ya watu wenye hekima. Na kama wewe umeokoka, kama wewe mtumishi wa Mungu na huna hekima, unatakiwa umuombe Mungu hekima ili usijikwae katika kunena. Yaani kwa maana nyingine, huwezi kuwa mkamilifu kama huna hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, somo letu sio ukamilifu, somo letu sio hekima, somo letu enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Somo ni enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, lakini tumeambiwa mkiwafundisha yale yote aliyowaamuru. Sasa katika mafundisho ya Bwana Yesu amezungumza habari za ukamilifu. Sasa kwenye ukamilifu huu Mungu ameniambia nibaki nizungumze zaidi kwenye mambo ya ukamilifu, kwa sababu watumishi wengi wa Mungu hawayafundishi. Kwa hiyo ni kama somo limezaa somo ndani ya somo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi kuwa mkamilifu bila kuwa na hekima, kwa sababu kama huna hekima hautafikiria kabla ya kunena, utajikwaa tu. Yaani huwezi ukajizuia. Yaani kama huna hekima hautaweza kuzuia ulimi wako, lazima tu utajikwaa kwenye kunena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna njia nyingi za kupata hekima kama mtumishi wa Mungu. Kwanza, unaweza ukamwomba Mungu akupe moyo wa ufahamu. Pia unaweza ukamwomba Mungu akupe hekima, kwa sababu hekima haikai kwenye moyo ambao hauna ufahamu.
Kama moyo wako hauna ufahamu, ukimwomba Mungu akupe hekima, Mungu atajiuliza nikileta hekima huyu itakaa wapi? Kwa sababu hekima inakaa kwenye moyo wa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima umuombe Mungu moyo wa ufahamu, umuombe Mungu hekima. Jambo lingine, inabidi usome sana kitabu cha Mithali. Ukisoma kitabu cha Mithali na ukisoma sana neno la Mungu, hekima itakuja itake istake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili mtu asijikwae katika kunena, ni lazima awe anafikiria kabla ya kunena. Ili uweze kufikiria kabla ya kunena, ni lazima uwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tusome tena kidogo, tumwangalie mtu mmoja. Kuna mambo ya kujifunza katika mtu huyu, kwa sababu mambo hayo yanamsaidia kiurahisi mtu kuweza kuwa mkamilifu. Hizi ni njia za kupita kuufikia ukamilifu. Twende kwenye kitabu cha Ayubu tuliposoma mara ya mwisho. Pia tulisoma kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa kuna mambo yanayosaidia mtu wa Mungu aweze kuwa mkamilifu. Mambo hayo, hizi ni tabia za Ayubu. Yapo mambo aliyafanya Ayubu yakamsaidia kuwa mkamilifu. Kwa nini Biblia inasema alikuwa mkamilifu? Ikasema na mwelekevu, ikaelezea na tabia zingine za Ayubu. Haya ndiyo mambo yaliyomuinua Ayubu, yaliyomfanya Ayubu kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni mwelekevu. Yaani kuwa mwelekevu ni mtu ambaye wa kujiongeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapomwelekeza mtu jambo anaelewa zaidi ya unavyomwelekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaelekezwa jambo, unaelewa unachoelekezwa, alafu unazidisha, yaani inazidi kile unachoelekezwa. Yaani wa Kiingereza inaitwa upright. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapozungumzia upright, kama ni right, hiyo right sio ya kawaida, sio equal, sio down, ni up, upright. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuwa mwelekevu ni mtu ambaye unaelezeka. Haleluya.
Amen.
Tafsiri nyingine inasema ni mtu ambaye mnyofu, yaani amenyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mambo yanamsaidia Mkristo kuwa mkamilifu ni unyofu. Yaani unyofu ni nini?
Katika habari za kiroho, unyofu ni kufanya kama neno la Mungu linavyosema. Yaani neno la Mungu likisema na wewe unafanya vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mnyofu, kile Kiswahili cha mitaani wanasema kuwa mtu wa rula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unapitisha mambo kwa haki, unayapeleka mambo sawasawa na neno la Mungu linavyoagiza. Ayubu alikuwa hivyo. Huwezi ukawa mkamilifu kama wewe sio mtu wa rula, yaani kama wewe sio mnyofu. Mambo yako inabidi uyanyoshe, yasiwe ya kona kona, yasiwe ya giza giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukimwona mtu mnyofu, yaani mambo yake anayafanya katika ukamilifu, katika unyofu, inamaanisha kwamba huyo mtu anaanza kuwa mkamilifu. Hizo ni tabia za watu wakamilifu, au hayo ndiyo mambo yanayomsaidia Mkristo kuwa mkamilifu, unyofu. Kwa hiyo kama unataka kuwa mkamilifu, ni lazima ujifunze, ni lazima ujifunze kuwa mnyofu, kufanya sawasawa na neno la Mungu linavyoagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kanisa tuseme, ni lazima,
Ni lazima.
ni lazima, ni lazima nifanye mambo katika unyofu.
Ni lazima. Ni lazima fanye mambo katika unyofu.
Ni lazima nifanye mambo kama neno la Mungu linavyoagiza, katika kweli yote na katika haki yote.
Ni lazima fanye mambo kama neno la Mungu linavyoagiza katika kweli yote, katika haki yote.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo tabia moja ya Ayubu iliyomsaidia Ayubu kuwa mkamilifu ilikuwa ni unyofu. Ayubu alikuwa mnyofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, alikuwa anamcha Mungu, yaani anamwogopa Mungu. Ayubu alikuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tabia yake ya kumwogopa Mungu Ayubu ilimsaidia Ayubu asiweze kunena bila kufikiri. Hiyo tabia ya kumwogopa Mungu, uchaji Mungu, ilimpa Ayubu hekima, kwa sababu Biblia inasema kumcha Mungu ndiyo chanzo cha hekima, kumcha Mungu. Kwa hiyo tabia yake ya kumwogopa Mungu ilimsaidia Ayubu kupata hekima, akaweza kutawala kinywa chake, akawa akiongea, hamna mtu anaweza kaja kurekebisha maneno ya Ayubu. Ukisoma kwenye Ayubu, nafikiri ni sura ya 18, Ayubu Biblia inasema aliponena hakunena mtu mwingine, hakunena tena. Yaani Ayubu alikuwa akija akinena, hakuna mtu mwingine anaweza akaja kumkosoa au kumrekebisha Ayubu, kwa sababu atakachokisema kinakuwa kiko kimekamilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Ayubu alikuwa hivyo? Kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo kitendo chake cha kumcha Mungu kilimpa hekima, na hekima ilimsaidia kutawala kinywa chake. Alikuwa aongeongee tu ovyo, bali anaponena, akinena hakuna anayeweza kuja kunena tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya mambo ya kumwogopa Mungu yaliwasaidia sana mitume kuwa wamoja. Ndio maana mitume wa Bwana Yesu walikuwa wananena lugha moja. Sio huyu anakuja anasema ubatizo, hata ukisema tu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote walikuwa wananena kwa lugha moja, kwa sababu Petro akinena, Paulo haji kurekebisha, ananena kile kile alichonena Petro, kwa sababu walikuwa wamoja. Kwa nini? Kwa sababu ya hekima ambayo Mungu aliwapa kwa ajili ya kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu ndio chanzo cha hekima. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anamwogopa Mungu, alikuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimcha Mungu huwezi ukamwaibisha Mungu. Ukimcha Mungu utatii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuwa mkamilifu bila kuwa mcha Mungu. Ni lazima uwe mcha Mungu ili uweze kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabia nyingine ya Ayubu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia nyingine ya Ayubu ilikuwa ni kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu, kwa nini Ayubu aliweza kuwa mkamilifu? Kwa sababu Ayubu alikuwa anaepukana na uovu. Unaepukana vipi na uovu? Bwana Yesu asifiwe. Kuepukana na uovu ni kujilinda, kujiepusha, kujitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo watu wakikutembelea nyumbani kwako, kama wewe ni Mkristo, kwa ujio wao tu unashangaa ndani ya nyumba mnakosa amani. Unashangaa kwa kufika tu watu wao, huwezi ukasoma neno la Mungu, huwezi ukamwomba Mungu, huwezi ukamtumikia Mungu wakiwepo hao watu. Sasa watu kama hao unajiepushaje na uovu? Kwa sababu mambo hayo yote ni uovu. Sasa unajiepusha vipi? Unapowaona watu kama hao, unatakiwa uwaepuke. Ni afadhali uwaambie, jamani, msije kabisa nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona hata Daudi aliwaambia, tokeni kwangu enyi wenye dhambi, ili niyafanye mapenzi ya Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama wewe ukija nyumbani kwangu unanifanya mimi nishindwe kusoma Biblia. Yaani kama wewe ukija nyumbani kwangu unanifanya mimi nishindwe kumwomba Mungu, na kufukuza, na kuambia ondoka. Kufukuza watu nyumbani kwako sio dhambi, inaruhusiwa kibiblia. Kama watu wanakufanya wewe ushindwe kumtumikia Mungu, unawafukuza. Au unajua unawafukuzaje? Kuna muda mwingine usiwaambie toka toka toka. Wakifika tu, kama ndio muda wako wa neno, wa kusoma neno, unaingia ndani, unachukua Biblia moja moja unawapa. Jamani, hamna kuongea hapa, ni muda wa kusoma Biblia mwanzo mwisho. Unatulia na wewe Biblia yako. Kama muda wa kuomba, unawaambia jamani, zima TV, zima redio, wekeni simu zenu pembeni, huu ni muda wa kumwomba Mungu. Unaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe watakuona ufai, wataondoka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa anajiepusha na uovu. Au kama huwezi kufanya hivyo, basi wakifika, alafu wewe muda wako wa kusoma neno, ingia chumbani kwako, waambie jamani, muda wangu wa kufanya kitu fulani. Unaingia ndani, unaenda unasoma neno.
Wataona ujamaa kila tukimfuata yuko bize na mambo yake. Unatakiwa ujiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Wakristo wengi hawajui kujiepusha na uovu. Kuna wengine wakitembea njiani, yaani unajijua kabisa, mimi hapa nikitoka hapa nikienda mtaa wa Eseleni nitaona wanawake wanaotembea uchi. Unajiepusha vipi na uovu? Usiende huko Eseleni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amua kwamba mimi siendi Eseleni, na kama uendi, na kama umeamua kwenda, unajiepusha vipi na uovu? Ukiona mtu yuko uchi uchi usimwangalie, angalia pengine. Yaani shetani akikuletea mawazo ya kufikiria ngono, wewe peleka mawazo yako mbinguni. Anza kufikiria neno la Mungu, anza kufikiria kule mbinguni, au anza kufikiria jehanamu, jinsi wanadamu wanaotamani watakavyochomwa. Ukifanya hivyo utaweza kujiepusha na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikuletea mawazo ya ngono, wewe anza kufikiria jinsi gani huyo mtu au na wewe kama ukishiriki jinsi gani utakavyochomwa moto. Yaani wewe fikiria hukumu za Mungu. Mtu akikuletea habari za dili za wizi, wewe kumbuka jinsi gani utakavyochomwa moto. Yaani wewe peleka mawazo yako pale, utaweza kujiepusha na uovu. Hiyo ndio njia pekee yake ya kujiepusha na uovu. Wanadamu leo hii hawajui kujiepusha na uovu. Kujiepusha maana yake ni kukimbia uovu, kukaa mbali na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kitabu cha Zaburi sura ya kwanza inaelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika njia za wasio haki. Kwa hiyo wewe unakwenda kinyume, ndio unajiepusha uovu. Biblia inasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Yaani yeye kwenye mizaa yeye akai. Anajiepusha vipi na uovu? Anapoona sehemu anataka kuleta mizaa, yeye anakimbia, anaondoka sehemu hizo, akai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo wewe Mkristo wa leo, wewe mizaa ndio unaipenda, unaitafuta kwenye simu zako. Una simu yetu unatafuta mizaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema nikiangalia mizaa Bwana anacheka. Unaijua mizaa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema hao bwana ni wachekeshaji hawa, waigizaji wachekeshaji. Comedy. Comedy ni mizaha. Comedy. Sema, unajua huyu comedian huyu comedian. Yaani ni mtu mwenye mizaha. Biblia ilisema nyakati za mwisho watakuja watu wenye ziaka. Yaani watakuja watu wenye mizaa, watakuja comedian. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe wachekeshaji wanapochekesha ni dhambi. Ndiyo, ni dhambi. Zaburi sura ya kwanza imeandikwa. Mtu ambaye anataka kuwa mkamilifu hawezi, anajiepusha na uovu, yaani anajiepusha na watu wenye mizaa. Haleluya!
Amen.
Unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, unataka kukaa kwenye mafundisho ya Bwana Yesu, inabidi uwe mkamilifu. Unakaaje mkamilifu? Mambo yanayoweza kukufanya kuwa mkamilifu, jambo moja linaweza kukufanya kuwa mkamilifu ni kuepukana na uovu. Ayubu ilimsaidia aweze kuwa mkamilifu. Wewe kama huepukani na uovu, huwezi kuwa mkamilifu. Kama wenye mizaa wewe ni rafiki zako au unawapenda, sometimes unakuta mchungaji kabisa, yaani mchungaji kabisa na Roho Mtakatifu anaye, eti anaketi anaangalia masihara, yaani anaangalia mizaa, yaani anaangalia comedian. Kuna mchungaji mwingine huko Tanzania eti yeye ni mchungaji alafu yeye ni comedian, yaani ni mchungaji Alafu yeye ni mchekeshaji. Yaani yeye mchungaji, alafu yeye ni mtu mwenye mizaa. Alafu anaongoza kundi, alafu anategemea kundi hilo litakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu, kuna binadamu ambao wakifaga, yaani wakifa, yaani mimi kama mimi nikipima tu kwa vipimo vyangu vya kibinadamu, naona kabisa huyu mtu hawezi kwenda mbinguni kutokana na neno la Mungu nalolifahamu kuhusu habari za mbingu. Yaani mimi tu nikipima naona huyu hastahili kwa vipimo vyangu mimi tu. Sasa mtu kama huyo sijui Mungu akimpima atakuwa wapi? Kwa sababu Biblia inasema kama mwenye haki ataokoka kwa shida, asiye haki atakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mmoja nilisikia anasema, unajua bwana, mimi nampenda mtu fulani anavyochekesha. Yeye vichekesho vile ni vizuri sana, vinaondoa mawazo. Yaani wewe mawazo yako yanaondolewa na vichekesho. Kwa nini asiondolewe na neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Ayubu alikuwa na tabia ya kuepukana na uovu. Mimi ukiniletea vichekesho nakaa pembeni najiepusha. Ndio maana mimi siangalii comedian kwenye simu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina muda wa upumbavu. Nina muda wa kumtafuta Mungu, nina muda wa kumuogopa Mungu, kwa sababu nataka siku moja niweze kuingia kwenye jiji lile la Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa anajiepusha na uovu. Yaani kuna watu, kuna Wakristo leo wakishika simu wanafanya uovu, wanafanya dhambi. Yaani ukipewa tu simu basi ushabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajiepushaje na uovu kama huo? Maana yake chukua simu yako, weka pembeni, usiangalie simu yako. Ni ya kwako na usiichukue, usiitumie. Weka pembeni. Kama simu inakufanya uwe mwovu, jiepushe na uovu. Kwa sababu ukijiepusha na simu umejiepusha na uovu. Wengine wasipate hela, yaani akipata hela basi, da, nimepata hela hii. Da, kweli nimeokoka. Nilikuwa nimeacha pombe lakini ngoja nikanunue kidogo. Unajiepusha vipi na uovu wewe ambaye ukipata hela unakuwa mwovu? Basi achana na mambo ya pesa, bora usiwe na hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa ni nzuri, lakini kama zinakufanya uwe mwovu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simu ni nzuri, lakini kama simu inakufanya uwe mwovu, basi simu hiyo ni mbaya. Kwa nini usiangalie wahubiri kwenye simu yako? Kwa nini usiangalie? Tafuta wahubiri wanahubiri neno la Mungu, achana na wale wezi na majambazi ambao hao kazi yao hata ni kuchekesha madhabahuni. Wapo wachungaji Tanzania kama wawili hivi nawajua. Yaani wao ni vichekesho tu. Akifika madhabahuni yeye anakuchekesheni tu. Yaani mnachekeshwa mpaka unasikia mbavu zinauma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wachungaji kama hao ni jiepushe nao. Jiepushe na uovu. Watu wanakuja kanisani sio kuchekeshwa. Watu wanakuja kanisani kufundishwa mambo ambayo Bwana Yesu ameamuru ili wawe wanafanyike kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alijua kujiepusha na uovu. Je, wewe unaweza kujiepusha na uovu? Yaani jambo ambalo linakukosesha wewe unajiepusha nalo, ndiyo maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi leo, Wakristo wengi hawajui kujiepusha na uovu. Ayubu yeye aliweza kujiepusha na uovu. Sasa hiyo ilimsaidia Ayubu kuwa mkamilifu, kujiepusha na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, mimi nikikaa tu nafikiria, naanza kufikiria, naanza kufikiria, naanza kufikiria maovu. Kumbe ukikaa unaanza kufikiria uovu. Basi usikaekae tu, chukua Biblia yako soma au sikiliza Injili.
Huwezi ukasikiliza injili afu ukaanza kufikiria uovu. Unafikiriaje uovu wakati injili inahubiriwa? Injili yenyewe inateketeza. Injili ni moto, injili inateketeza mapepo yanayokuletea mawazo mabaya kwenye akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa mtu wa injili muda wote, soma Biblia. Kama usomi Biblia, sikiliza nyimbo za injili. Kama usikilizi nyimbo za injili, basi sikiliza mahubiri. Yaani kuwa bize na mambo ya Mungu, utajiepusha na uovu. Kujiepusha na uovu ni kuwa katika uwepo wa Mungu muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Njia mojawapo iliyomsaidia Ayubu kuwa mkamilifu ni kujiepusha na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Ayubu alikuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa ajili ya neema yako ulionipa siku hii ya leo.
asante kwa ajili ya neema yako pia leo.
Bwana Yesu, ninakuomba uzidishe neema katika maisha yangu ili niweze kuwa mwanafunzi wako, niweze kuyashika yote ambayo wewe umeamuru, ikiwemo ukamilifu.
Bwana Yesu, nakuomba
Bwana Yesu, ninaomba uniongezee neema yako ili niweze kukucha wewe, kukuogopa wewe na kujiepusha na uovu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba unikumbuke siku zote za maisha yangu, kila jambo ambalo linalonifanya nisikuogope wewe, ninaomba unipe kushinda niweze kuliondoa jambo hilo,
Niweze kuliondoa jambo hilo
na kila wakati na kila jambo ambalo linalozuia mimi nisiweze kujiepusha na uovu.
kila wakati,
Bwana Yesu, ninaomba uniongezee neema yako niweze kujiepusha na uovu.
ongezee neema yako
Bwana Yesu, ninaomba haya katika jina lako Bwana Yesu. Baba, ninasema asante, asante Bwana Yesu Kristo. Nami ninakomboa nafsi za watoto wako na watumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kila eneo ambalo adui amepata uhalali wa kuwafanya watumishi wako na watoto wako wasiweze kukuogopa wewe, wasiweze kujiepusha na uovu, ninawalipa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na ninapiga kila roho, ninapiga kila jini, ninapiga kila pepo linalowafanya watumishi na watoto wa Mungu wasiweze kukuogopa wewe na kujiepusha na uovu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru roho hizo zipate kuachilia watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mamlaka inayozuia watumishi na watoto wa Mungu wasiweze kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, ninazizimisha mamlaka hizo, ninazishusha chini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninainua mamlaka ya Bwana Yesu Kristo ndani ya watumishi wa Mungu ili waweze kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Tunapotoka mahali hapa, tunaomba malaika wako watutangulie, wakizikomboa na kusafisha njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba neema yako na amani yako ipitayo fahamu zetu itutangulie majumbani kwetu, makazini kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafunga roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Hazina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu. Na ninajikumuta roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Hazina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu. Tuseme kwa pamoja: neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Shalom, shalom.
Shalom.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nikutukuze namna gani? Nikutangaze namna gani? Nikutumikie namna gani? Nikuimbie namna gani? Baba, nitakutukuza Baba. Ae, ae, namna gani? Baba, nitakutukuza Baba. Ae, ae, namna gani? Baba, nitakutukuza Baba. Ae, namna gani? Baba, nitakutukuza Baba. Ae, ae, namna gani? Nikuinue namna gani? Ae, ae, namna gani? Nikuchezee namna gani? Ae, ae, namna gani? Baba, nikutukuza Baba. Ae, ae, namna gani? Baba, nitakutukuza Baba.